Nimesema nachotaka mimi utulivu kwenye wilaya, si ndio eh? Na utulivu huu tusaidiane mimi na ninyi. Wanasheria wamesema hapa kuhusu madawa ya kulevya. Wanaotusababishia haya yote ni wachache, au uongo jamani? Sasa hao wachache tuwakatae. Mimi najua kule nyinyi mnafugia mifugo, si ndio? Mwingine anaenda kulima bangi. Kwa nini tusimkataze? Kwa nini tusimchukulie hatua sisi wenyewe? Bangi inaanza kupandwa inaonekana mpaka inakuwa. Kama mashamba tumekuta makubwa, maana yake sisi wenyewe tumeamua kuwaacha walimi. Alafu tunapata matatizo. Mimi mwenyewe sipendi kuona kina mama wanahangaika. Na ndio maana nimekuja mwenyewe. Na nimewaambia hapa sitaki kuona wananchi wangu wanahangaika. Na wale wanaosababisha wananchi wangu kuhangaika lazima tuchukue hatua. Sasa mimi niwaombe, tunahitaji ushirikiano. Sisi wote tukatae kilimo cha bangi kwenye hayo maeneo. Kwa sababu baada ya watu kufugia, najua kuna watu wanafuga kule, si ndio? Wanaanza kukimbia kimbia, wanashindwa kufuga. Kuna watu wanalima vyakula kule, mahindi, muhogo, si ndio eh? Wanaanza kukimbia, wanaacha mashamba, wanaanza kuhangaika. Tunao vijana wetu hawa. Leo yeye anakamatwa, huyu pengine alikuwa halimi. Lakini kwa sababu amekutwa amekamatwa, anaenda miaka 30. Hebu tuone, tuangalie sisi wenyewe. Leo we mzee ukupeleke miaka 30 unatoka na miaka mingapi? Eh? Lakini aliyekusababisha pengine hajakamatwa, amekimbia. Sasa ulinzi wale maeneo ni wa kwetu sisi vijiji, maneno yanayozunguka. Leo nimeambia kuna watoto wako kule hata shule hawasomi, wanapalilia bangi. Mwenyekiti, ni sawa kweli? Kwa nini tuache kina mama wanateseka na hao watoto? Na anayetufadhili bangi hiyo pengine hata sio Mtanzania, au uongo? Anakupa ujira mdogo, unapalilia pale, unateseka maisha ya shida kule polini. Yeye akibeba bangi akifanikiwa anapata mahela mengi. Wewe mwananchi wangu unazidi kuumia. Ndio maana nikasema hapana. Kuliko kwenda kuwakamata wanavyokamatwa kamatwa hivyo, twende tukatoe elimu. Jamani, elimu mmetolewa ni nzuri ni mbaya?
Ni nzuri.
Eti ni mnafurahi mimi nikija mnikimbie? Hapana. Inatakiwa tukimuona polisi unamkimbia, ni mtu wa usalama. Lakini sio polisi aje kukamate tu akamate kamate. Kwa nini tunakamata kamata? Kwa sababu kuna wenzetu wengine wanaharibu hali ya hewa. Na tunawajua kwenye maeneo yetu. Tuanze kuwakataza. Ikibidi tayari mabangi tukikuta wanalima kwa tuanze kuyafyeka kama kijiji. Si unaeleweka vizuri? Kwa sababu inatuletea shida. Wewe umetulia kimya, unafanya shughuli zako vizuri, lakini unakuja kukamatwa kwa kuhisiwa. Kuhisiwa mpaka uje utoke, sio leo, si ndio jamani? Ndio maana mimi binafsi nikaona hapana. Kuwakamata peke yake haisaidii. Jamani, tangu nimefika hapa nimekamata mtu? Mimi nataka niwe mwenzenu. Nikija hapa tunakunywa nini? Ni pombe gani wazee mnaniambia? Tunakunywa pamoja, tunafurahi, sio kukimbiana. Leo mnafanya miradi mikubwa, mnajenga pale. Mkikimbia nani atajenga ile miradi? Hakuna. Leo kina mama hao wamezao wanakamata naenda miaka 30, huyu mama anabakije? Nafsi imenigusa. Ndio maana nikasema hapana. Yawezekana tunawakamata watu hawajui. Hawajapewa elimu. Sasa ngoja tuwape elimu ili wajue. Wakifanya wenyewe wanajua tunafanya kimakosa. Sheria wamesema hapa miaka mingapi? Ndio sheria inavyosema, mpaka tuitengue wenyewe. Bunge limepitisha. Au maisha. Sasa kijana kama huyu mimi namtegemea nisaidie hapa. Simtegemea aanze kukimbia aende kafungwe bila sababu. Sasa wanaotusababishia haya pengine ni wachache, sio wengi.
Sio kama wako wanne.
Ehe. Tuwakatae. Naomba tuseme wote tuwakatae. Tuwakatae. Nataka hiki kijiji hiki. Hiki kijiji kiwe cha mfano.
Tusikilizane jamani.
Si nimeeleweka vizuri? Hata DC mkiona nimeshuka pale msinikimbie. Leo mnakimbia kwa nini? Kwa sababu kuna mambo ya bangi yako hapa. Tunaacha kuhudumia watoto. Tunaacha kufanya shughuli za maendeleo. Kukimbia kuna amani hapo? Kuna amani. Na mimi nimesema nataka kipaumbele changu cha kwanza ni amani. Na amani ndio inatuletea maendeleo. Leo kuna watu wengi wameshakimbia hapo, wengine wamefungwa, si ndio? Wangetusaidia kujenga madarasa, kujenga zahanati, kujenga maabara za wanafunzi wetu pale. Lakini hawapo. Natamani hata niwarudishe waje. Hasa nini tufanye? Tuanze sio kukataa kwenye maeneo yetu bangi silimu. Kwa sababu inatufanya pasiwe na utulivu, si ndio jamani? Au wazee wangu uongo? Uongo kweli? Kwa sababu sheria imekataa. Ingekuwa imeruhusu ningesema tulime. Imekataa tusilime bangi. Na madhara yake wamesema wataalamu wetu hapa, tumesikia. Sheria imesemwa hapa, ukikamatwa nini kinatoka. Ukiona mtu amekamatwa inamuhusu. Na mimi sina uwezo wa kuvunja sheria, nikasema uwezo wangu mimi ni kuelimisha, kuepuka matumizi ya madawa ya kulevya, kuepuka kilimo cha madawa ya kulevya ambayo ni bangi. Ndio wajibu wangu mimi kama kiongozi. Kiongozi ni kuonyesha dira na mwelekeo, lakini sio kutetea kulima bangi. Sio kutetea mtu asikamatwe anayelima bangi, ni kuonyesha dira na mwelekeo, wapi twende. Nataka kijiji hiki Ile taswira iliyokuwa imezoeleka ya kukimbia kimbia isiwepo. Na baada hapo niwaambie kabisa mausidi wangu, naomba msiwakamate watu wa maeneo yale. Wakae watulie, wafanye shughuli za maendeleo. Kwa sababu bangi wameshaikataa. Jamani, tumeikataa bangi wote kwa pamoja? Tumeikataa kweli? Niwaombe sana. Hiki ni kama kiapo. Ukilimo kikamatwa, kikikukuta na umesema ndio nimeikataa, kitakuzuru, kitakurudi. Mimi najua wazee mnajua.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa. Na Baki Africa Motel ni hoteli nzuri yenye huduma zote kikiwemo chakula cha asili. Inapatikana wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Kabla ya kufika stendi kuu ya mabasi ya Bweri. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba za simu 0684 32 80 26. Wote mnakaribishwa na Baki Africa Motel.